Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, mchana wa leo ninageuza kibao, mchana wa leo ninageuza mashambulizi, mchana wa leo ninageuza ile silaha iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha ya mtu huyu, kwa ajili ya biashara yake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya chochote kinachomuhusu. Leo ninasimama upande wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naigeuza ile silaha, naigeuza ile silaha waliomtengenezea ili afe kabla ya wakati, ile silaha waliomtengenezea ili aache, ili aishe njiani, ili aharibikiwe. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema sasa hivi adui wa maisha ya mtu huyu ni adui wa Mungu, ashindanaye naye anashindana na Mungu. Nasema anashindana na Mungu, anashindana na Mungu, anashindana na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachia gharika, naachia radi, naachia moto, naachia moto, naachia ngurumo kwenye maisha ya mtu huyu, naachia ngurumo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanaokufuatia hao waanze kukimbia, waanze kukimbia, waanze kukimbia, waanze kukimbia, waanze kukimbia sasa hivi, sasa hivi, pasipo kukimbizwa, wang'oke, waachie, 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 waachie vyote, waachie vyote, waachie vyote, waachie vyote vilivyoshikiliwa, waachie vyote walivyoweka uadui navyo, leo vinaachiliwa kwa jina la Yesu. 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 Imeandikwa, amgusaye mtu huyu amegusa mboni ya jicho la Bwana. Amgusaye mtu huyu amegusa mboni ya jicho la Bwana. Kwa sababu hiyo ninageuza ile silaha, ninageuza ile mauti, ninageuza ule mtego, ninageuza ule ubaya na ule utelezi mliomwekea mtu huyu kwenye kazi yake, kwenye kazi yake, kwenye ndoa yake, kwenye mahusiano yake, kwenye afya yake. Yamrudi yule aliyetengeneza kwa jina la Yesu. Yamrudi yule aliyekusudia ubaya yake kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo na kuzungushia mwali wa moto, ninaachilia mwali wa moto kukukinga na mabaya kila namna, kukukinga na uovu wa kila namna katika jina la Yesu. Naibariki kazi ya mikono yako, ninabariki malango yako, ninabariki wanao na uzao wa tumbo lako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, kwa damu ya mwana kondoo. Ile ardhi ya kurutubisha mabaya, ile ardhi ya kurutubisha magonjwa, ile ardhi ya kurutubisha vifo, ile ardhi ya kurutubisha tabu, ninaiwekea ukomo sasa hivi kwa jina la Yesu. Ardhi yako ianze kurutubisha uzima, ianze kurutubisha mema, ianze kurutubisha ushindi, ianze kurutubisha mavuno, ianze kurutubisha ustawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na maongeo ya mifugo yako yaongezeke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Imeandikwa, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi, watafundishwa na Bwana, wanao wakafundishwa na Bwana katika jina la Yesu, na amani yao ikawe nyingi katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa maana umetupa neema na roho ya ufahamu ya kujua wanaofanya vita nasi hawatushambulii sisi, bali wanakushambulia wewe. Leo tumejua, tumefahamu, na ile vita leo tunakukabidhi, tunakuachia wewe Bwana wetu, utushindie kwa namna ya ajabu, kwa jinsi ya ajabu katika jina la Yesu. Ninabariki maisha ya mtu huyu na huduma yake, aanze kumtumikia Bwana kwa viwango vingine vya tofauti na vya ajabu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Asante Bwana kwa maana imekuwa nasi tumepokea. Mshangilie mfalme wa wafalme kwa makofi.